Tuko Bunju B, tupo na mashabiki wa Simba na wa Yanga. Tutazungumzia kuhusiana na michezo ambayo itafanyika weekend hii hapa. Yanga mchezo wao dhidi ya Al Hilal na Simba dhidi ya Bravo du Maquis. Mimi naitwa Gerald Lufumbi, unaweza kaniita Soso, mchambuzi under 20. Niko naanza na brother hapa, shabiki wa wananchi Yanga. Mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Hongera, Mazembe amechukua goli tatu.
Tena yani hizo yani tumemhurumia tu.
Ndio.
Yes.
Angeweza kuchukua mkono.
Yani alikuwa anachukua mkono bila shida yoyote kwa sababu timu yetu iko vizuri.
Ndio.
Tunaiamini.
Ndio.
Yeah.
Sasa ukitazama msimamo wa kundi lenu, unadhani mna nafasi ya kuweza kufuzu? Maana tumesikia wenzenu wanaanza kusema nyinyi sasa hivi ni mnapiga kikokotoo sana, calculator sana ili muweze kufuzu hatua inayofuata. Unazungumziaje hiyo?
Yani kwetu sisi wananchi 100% tunazo za kushinda mechi zinazokuja.
Ndio.
Kwa sababu Al Hilal inaenda kumgonga nyumbani kwao goli mbili tu zinatosha.
Wamfunga pale pale.
Pale pale nyumbani.
Si alikupiga wewe Taifa.
Kunipiga hapa nyumbani sio tatizo, kama alipata pointi nyumbani na mimi naye nakwenda kupata pointi nyumbani kwake. Yes. Yeah. Kwa hiyo hizo 100% ninazo. Wao wanavyozungumza ni wao, lakini kama Yanga ambavyo sasa hivi kikosi chetu kiko vizuri, ni gusa, achia, twende kwao, tia kati.
Ndio.
Ndio kawaida yetu hiyo.
Gusa achia twende kao.
Yaani ni gusa, achia, twende kwao, weka kati, mambo mengine yaendelee.
Ndio.
Yes.
Clement Mzize goli mbili mechi iliyopita. Katika mchezo huu unadhani atakuwa na athari kiasi gani katika mchezo huu?
Kwa kusema kwamba athari, hamna athari yoyote kwa sababu sisi hatumtegemei Mzize. Tuna maforward wengi, yupo Dube, kutoka Dube yupo Msonda, yupo yani Pacome, yupo Aziz Ki yupo. Kwa hiyo ni wengi tu ambao wana uwezo wa kupata mpira na wakaenda kufanya maajabu kwa wapinzani. Kwa hiyo ni sisi hatuna nalo shida. Yeah, ila wao wanaozungumza wao ndo wana shida kwa sababu maforward wao hawaeleweki. Yaani hawaeleweki kabisa.
Kwa maana kina Ateba, kina Mukwala, Aua hawaeleweki.
Braza Ateba ndo nani au ndo nani? Mkwara ndo nani? Wewe jina leo unasikia Mkwara. Hasafu Mkwara sisi atupe shida. Hiyo ni mikwara, atishii mtu. Lakini sisi tuna wachezaji, tuna watu. Tuna watu kwamba wanaweza wakafanya vitu. Yaani muda wote Yanga bana, usitegemea ukasema kwamba Yanga ni wabovu. Yanga muda wote wanabadilisha matokeo.
Wote Yanga wanalimwaga.
Kwa hiyo mechi dhidi ya Al Hilal, tupo utabiri wako, matokeo yatatokaje?
Utabiri wangu kama nilivyokuambia mwanzo ni goli mbili.
Goli mbili.
Goli mbili tu zinatosha.
Mbili bila.
Yaani mbili bila zinatosha. Uhakika wao nakwambia blaza nitafute.
Kwa hiyo kwenye kundi lenu mtapita, unadhani Yanga atapita pamoja na nani kati ya Hilal ama huyu Mwarabu Alger?
Mimi kwa uhakika wangu nilionao, yaani tunapita ni timu mbili tu, Yanga na Al Hilal. Basi peke yake. Hakuna timu nyingine. Hao wawili tu ndio wanakwenda. Yes, hao wengine waliobaki hao waendelee kuokota makopo tu.
Haya, naomba shabiki mwingine wa Yanga. Brother ni mwananchi.
Juma Jonas mwananchi. Gusa achia twende kwao.
Sasa
hatuna mambo mengi.
Katika msimamo watani wanawaambia kwamba wenyewe hawajawahi kuwa na alama 4 baada ya michezo minne. Sawa? Kwamba nyie mna alama 4 michezo minne na kwamba hamtoboi ili kundi. Wewe unazungumziaje katika?
Blaza, uje kuona maajabu ya soka. Jana hii nitakaongoza goli mbili. AC Milan kamvua na kamtandika na kachukua ubingwa pale pale. Sasa iweje sisi tuna pointi 4, bado hizo pointi 6 ambazo zipo mbele tunashindwa kuchukua?
Ndio.
Tuna uhakika huyu mnyonge anayekuja kesho kutwa huyo tunamkanda pointi 3 hizo. Na zile 4 na kwa ngapi?
7.
Na msubiri yule bwege mwingine yule pale. 3 zipo pale pale. Pointi ngapi hiyo?
Pointi 10.
Nikipata napita sipiti.
Napita.
Basi shughuli ndo kama hiyo.
Wapinzani wenu katika kundi lao tumeona kwamba wa kidogo wameongozana kundi. Simba ana pointi 9, yule Mwarabu 9 na huyu mwingine 6. Wewe unadhani wataweza kupita katika kundi lao?
Mjomba, Jumapili yupo na yule mtu yule pale. Ana hasira yule Mwarabu yule. Anakuja kumuumiza pale pale. Achukua pointi zake 3, anaenda mbele. Usiangalie kama pointi 9 kabaki pale pale asiende.
Anaweza asiende kabisa.
Anaweza asiende na pointi zake ziko pale pale.
Labda kipi ambacho mwalimu huyu mpya amebadilisha katika timu yenu ukiachana na Gamondi?
Huyu mwalimu fundi hajatufanyia. Mfumo wenyewe umeusikia sasa hivi ambao anakwambia. Gusa achia twende kwao. Weka mpira kati. Gusa achia twende kwao. Gamondi katikati hapa katuharibu haribu sana, mara atoke hivi, katutangaza sana. Ila mwalimu anakuja sasa hivi. I say Wasema na CV kwa sasa hivi CV anazipata hapa hapa. Mfumo wetu sasa hivi aisee hata anakuja mbele yoyote aje. Hata kama Real Madrid leo hii sina cheza naye, hatumuogopi yoyote yule. Anayekuja mbele mleteni aje popote pale.
Kwa hiyo mnaweza mkapambana hata na Madrid sasa hivi.
Sio Madrid tu. Hata kumeta zaidi ya Madrid. Sijaona zaidi ya Madrid, lakini Madrid mimi namweza. Napambana naye, gusa achia twende kwao. Hii ndio Yanga mjomba, hii ndio Yanga.
Namwomba mwananchi mwingine wa mwisho.
Hapa yupo, tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi.
Eh bana, kwa mpira huu mnaocheza Madrid akina Mbappe, akina Valverde, wewe unadhani Yanga inaimudu Real Madrid?
Ndio. Yaani Yanga hata angepangwa angani wakamwekea uwanja katikati ya mbingu na ardhi, angecheza mpira timu yote hapa duniani na isingetoboa. Gusa achia twende kwao. Club Africain alikuja hapa Tanzania akalala akijua kwamba tayari shatuweza. Tulivyoenda kwao tulimpigia ule mpira mtafute mwizi, na akapatikana mwizi yuko wapi? Kwenye nyavu. Tukatoka na ushindi. Na toka hiyo ndio kwa safari ya mafanikio ya Yanga Afrika. Kipindi cha Nasreddine Nabi.
Sawa sawa.
Anaitwa nani? Profesa.
Profesa Nabi.
Akaja Kipara. Kipara yeye alikuwa anapiga Hamsa Hamsa. Alhabibi Ndete anaitika pale Hamsa Hamsa. Akawashtua watu Afrika nzima. Afrika nzima ikashtuka, akasema ah, kumbe Yanga sasa hivi kocha yote wa duniani ukimwambia chezesha Yanga, akafundisha Yanga, Yanga inacheza mpira ule ule. Yanga tuna mizimu yetu na yenyewe ikisema kwamba hapa cheza, sio unasema tuna majini eh? Ya, yale ndio yenyewe sasa. Hiyo ndio Yanga unasikia. Gusa achia, twende kwao.
Sawa. Al Hilal amepata matokeo dhidi yenu mara mbili mechi zilizopita. Mechi hii hapa mnakutana naye tena. Unazungumziaje Al Hilal?
Wanasemaga al-kisasi wal haq. Kila goti litapigwa, lazima itatendeka, kisasi kile kitalipwa. TP Mazembe tushamalizana naye tayari, sisi kisasi hatuwezi tena, hawezi kutulipizia tena kisasi, bali sisi tunaendeleza ule moto kwamba tutakupiga wewe toka mwanzo hadi mwisho, hauturudii tena. Sasa hivi kichwa kinachotuumiza sisi kichwani, tunaumia kichwani kwa sababu Al Hilal yule, tukienda tukipinza kile kisasi tukakimaliza, basi tumeongoza kundi.
Kwa Al Hilal anakufa na Mwarabu hapa anakuja na
Yani yule Mwarabu sasa CR Belouizdad alikipata cha mtema kuni hapa hapa kwa Mkapa Taifa. Baada ya kwenda kule kwetu wakatugaragaza tatu, watu wakashangilia. Sasa wapinzani wetu na Afrika nzima ishasema basi tayari ile ndio inafuzu kwenda mbele. Lakini ilivyokuja huku tulimesha maajabu, maajabu ambayo mpaka leo tunayasimamia, tunaweza kufanya popote pale, iwe ugenini iwe nyumbani, kwa sababu tushajipata tayari. Ni gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao, mpaka tunakamilisha.
na labda ukiangalia kikosi chenu ungependa nani waanze katika hiyo siku ya Jumamosi ambao watawapa ushindi wa mapema dhidi ya Hilal ya Sudan?
Mimi najua ninachokifurahia ni kitu kimoja. Mwalimu alichokigundua katika mfumo wa Yanga ni wazawa. Kwa hiyo alivyochukua wazawa akawachanganya na wageni, imeleta combination nzuri sana. Kwa hiyo yote atakayepangwa atatetea kile alichokipangiwa kwenye uwanja. Kwa akipewa mgeni atafanya nafasi, atafanya kazi pamoja na nani? Na mzawa. Na hiyo ndio inakuja kuchanganya kama unavyoona katika nchi, lazima wawepo wageni na wazawa. Hiyo ndio maana nchi inaenda. Kwa hiyo hata katika uchezaji wa mpira, mzawa akipangwa na mgeni lazima kitu kitende, kwa sababu mgeni anafia nchi. Mgeni anakuja kufia nini? Ile malipo yake. Mzawa anafia nchi na klabu yake. Hii ndio Yanga yetu ya Tanzania. Kwa akipangwa pale na wazao, yote atakayepangwa atafanya kazi sawa na alichokipangiwa pale.
Yeah. Asante sana. Bro hapa, sogea kidogo huko. Natumaini kwa jezi ya njano wewe ni mwananchi ama sio mwananchi?
Ya, mimi ni mwananchi.
Mwananchi.
Mwananchi kabisa.
Unaona wapi wananchi katika ligi ya mabingwa msimu huu wanaishia hatua gani?
Mwananchi mbona anavuka? Mwananchi anavuka tena anavuka kwa kishindo.
Robo finali, nusu ama finali?
Yaani ikiwezekana lengo letu kufika mpaka finali.
Mpaka finali.
Mpaka finali.
Yeah. Nini kimebadilika? Mechi mbili za mwanzo katika ligi ya mabingwa mlipoteza, mechi zilizofuata mmeanza kupata matokeo. Nini kimebadilika?
Ule ni mfumo tu wa kocha. Kwa sababu kocha alivyokuja kaikuta timu yuko kwenye mfumo. Anatakiwa aanzishe na mfumo wake mwenyewe. Sijui umenielewa. Alipoanzisha mfumo wake akapewa tu kwanza, amefika akapewa mechi kubwa.
Ndio.
Za klabu bingwa. Na kweli zile mechi mbili hajafanya vizuri, si ndio? Lakini alipokaa vizuri akarudi kwenye ligi, alipoweza kukipanga kikosi akaenda tena klabu bingwa. Akafanikiwa kupata nini? Kupata matokeo katika mechi mbili. Akasala na TP Mazembe, tukaja naye hapa tena tukamkanda. Lakini nina imani Al Hilal kule kwao hatoki. Hatoki kabisa.
Naomba wachezaji watatu ambao unahisi wataleta madhara kwa Al Hilal hiyo siku ya Jumamosi.
Mtu mwenye moli ya mpira kwanza Aziz Ki. Wa pili Mzize.
Ndio.
Akiwepo na Pacome, shughuli imeisha.
Ndio.
Shughuli imeisha.
Ndio.
Yaani hao watu wakianza shughuli inakuwa imeisha. Waga sinaga matatizo yoyote kwa sababu mwenyewe nawafahamu.
Aziz Ki ilionekana mwanzoni wa msimu alianza taratibu sana, lakini sasa hivi kama amejipata hivi.
Zile zilikuwa tu maneno ya watu. Unajua wachezaji wanapoona mitandaoni maneno ya watu huwa wanakata tamaa fulani. Ila kocha anapokuja kwa mfumo wake, bwana kitu fulani sikihitaji, basi wakitekeleza kile kitu mambo yanaenda vizuri. Sijui unanielewa? Mambo yanaenda vizuri. Ila nakuhakikishia Al Hilal, kwa sababu sisi mechi ngumu ni moja tu ya Al Hilal kwao. Hiyo ndio mechi ngumu. Lakini nakuhakikishia Al Hilal kule kwake hatoki. Al Hilal na uhakika ashafuzu na sasa hivi nasikia sijui ana point 10. Sawa, kwa sababu mechi ile alama 10 mechi iliyoisha kasale, si ndio? Kasale. Kwa hiyo ashafuzu. Sasa si mechi ngumu ni moja tu ya Al Hilal. Na nakuhakikishia Al Hilal kesho kutwa hatoki. Hatoki pale kwake.
Yule Mwarabu mechi ya mwisho
Sasa Mwarabu ana nini? Yaani Mwarabu anakuja hapa nyumbani?
aliwafunga mechi ya kwanza.
Ah! Sisi tulifungwa mwaka jana kule goli 3. Tulikuja hapa tulimkanda goli ngapi? Chuma 4. Kwanza ile mechi tulifungwa sijui kwa makosa ya golikipa ile. Golikipa alikuwa nani? Sijui sio Msheli nani huyo alikuwa? Metacha. Sasa alikuwa Metacha ile mechi. Kwa hiyo Diarra kasharudi. Na kuhakikishia akija Taifa huyu Mwarabu she chini ya goli 5 yule anakufa.
Sio chini ya goli 5.
Sio chini ya goli 5 yule. Yaani labda tumpige 5 zishie 5, lakini 5 na kuendelea. Hapigwi goli 3. 5.
Sawa sawa. Bwana, labda tuongee na mashabiki wa upande wa pili. Wapo mashabiki
Sasa sijui wamekimbia sijui.
wamekimbia.